بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول المولى جل في علاه في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salama zimwendewa mwisho wa manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote wataojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi hiyo siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea na risala yetu nambari 3 ambayo ni AL-QAWĀ'IDU AL-ARBA'A, misingi minne. Huwezi kuwa mwana tauhidi, huwezi kuwa mwenye kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, wa ila kwanza uelewe hii misingi. Masha Allahu taala, tulizungumzia msingi wa kwanza na jana tukazungumzia alqaidatu thania. Leo tunazungumzia alqaidatu thalitha, qaida ya tatu. Qaida ya tatu, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, minhum man ya'budu ash-shamsa wal-qamar wa minhum man ya'budu al-malaika wa minhum man ya'budu al-anbiyaa was-salihin wa minhum man ya'budu al-ashjara wal-ahjar وقاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم ولم يفرق بينهم. Naam. Qaida ya tatu, hadhihi hiya alqaidatu athalitha min alqawaidi alarba'i. Hii ndugu zangu ambayo tunataka kusoma hivi sasa ndio itakuwa kaida nambari 3 hata zile kawaida nne allati dhakaraha almusannifu, ambazo mtunzi wa kitabu Al-Sheikh Al-Mujaddid Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman At-Tamimi ametuzungumzia. Lakini kama kawaida yake, mnakumbuka ndugu zangu, kaida ya kwanza, kaida ya mwanzo, Al-Sheikh alijibu shubha ambayo washirikina waliokuwa nayo ya kwamba mtu yani aje mtatukufurisha na hali ya kuwa sisi tunaamini kwamba Allah yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye mtoa riziki, yeye ndiye mwenye kuongoza na kuendesha mambo yote, aje mtatukufurisha? Hoja ya washirikina hiyo. Ash-Sheikh rahimahullah akatoa jawabu maridhawa ya kwamba tauhidu rububiyya pekee haitoshi, panahitajika tauhidi ni tatu Muislamu awe nazo, na haswa asiishii kwenye rububia bali aingie kwenye tauhidi uluhiyya. Akawa ametoa jawabu lizuri sana kwamba kuamini kazi na matendo ya Allah haitoshi, lakini ibada sasa, kama unajua Allah ndo alikufanyia mambo yote, yeye ndo alikuumba, yeye ndo amekupa uhai, yeye ndo anatoa kifo, yeye ndo anatoa riziki, anaendesha mambo yote. Kama unafahamu hayo, kwa nini umwabudu mwingine au umchange Allah pamoja na mwingine? Kwa hivyo utakuwa bado haijatosha tauhidi rububia. Akajibu kwenye kaida ya pili ambapo washirikina walikuwa wanatoa hoja, wakatoa shubha ya kwamba sisi hatujaabudu masanamu wala hatuabudu makaburi, hapana, lakini sisi tunawaomba watufikishie maombi yetu kwa nani? Kwa Allah. Na tunahitaji kwao vitu viwili, alqurba, ule ukaribu wa kuwa karibu ya Allah, washafaa kadhalika, na uombezi. Sheikh rahimahullah akatoa jawabu maridhawa kuonesha ya kwamba na hiyo ni shirki. Ya nini ungoje kumtafuta mwingine ndio akufikishie maombi na Allah yuko karibu yako? Mnaikumbuka tulitoa aya jana, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Allah yuko karibu, ya nini utafute mwingine? Akawathibitishia kwa maushahidi tuliyosoma jana kwamba na hiyo ni nini? Ni shirki. Sasa hapa wameleta hoja nyingine na Sheikh ndio anaijibu. Fahum yaquluna, hao washirikina wanasema, inna shirka almushrikina huwa fil ahjari fil lati wal uzza wal manat. Washaykhu huna yuqarriru wa yad'u qawaida yubayinu laka at-tauhid. Wanasema wao hakika shirki ya washirikina ni katika shirki ya kuabudu miti, ya kuabudu mawe, Kwa kumwabudu Lata na Uzza na Manat. Na shekhe anakariri na kuwawekea misingi minne inabainisha tauhid, na akabainisha kinyume cha tauhid ya kwamba ni shirki. Wa annahu la farqa baina anwa'i shirki. Hii ndio jibu sheikh atatupa faida kwamba hakuna tofauti baina ya aina za shirki. Fala farqa baina ibadati al-awthan, hakuna tofauti baina ya wale wenye kuabudu masanamu, wa ibadati al-amwat, na wale wenye kuabudu wafu. Hakuna tofauti. Maana wao wanakwambia sisi ni tuko huku hatufanyi hivyo, sisi tuko na Lata na Uzza na Manat, washirikina wakati huyo. Sasa wakati wetu leo nakwambia sisi Lata masanamu, ushakaona mimi naweka sanamu mbele yangu, mimi naenda tu kwenye kaburi tu basi ndo nafikisha maombi yangu. Ndio shekhe anawaonyesha kwamba hakuna tofauti baina ya shirki ya kuabudu masanamu na shirki ya kuabudu waliokufa. Faman waqa fi ayi naw'in min anwa'i shirki, atakayeangukia katika aina yoyote ile miongoni mwa aina za shirki, fa innahu yakfur bidhalika, yakfuru bidhalika, aina yote ya shirki utakayoangukia utakufuru kupitia hiyo hiyo shirki, na hukumu yako wewe yustatabu. Huyo mtu mwenye kafanya shirki anapewa muda wa kutubia kwa Allah. Eh bana, kama ni nchi za Kiislamu, eh bana, ile jambo unafanya ni kinyume, rejea kwa Allah, tunakupa siku 3. Ukikataa haya, naondoa kichwa. Hey. Fa in lam yatub, kama akutubia, falilmuslimina an yuqatiluhu. Hapa ni wajibu kwa Waislamu, tunampiga vita huyo, kwa kuwa kufanya ibada ya Allah ukaimpeleka ukaihamishia kwa kiumbe, tayari wewe umemshirikisha Allah. Sawa sawa, ibada hiyo ukaipeleka limalakin, kwa malaika, wewe ukaanza kuabudu malaika, tunakwambia ni shirki. Sababu malaika sio sanamu, ni malaika, tunakwambia ni shirki. Au nabiyin, au akasema mimi bana, mimi ni Mtume Muhammad, namuomba mtume mimi, tunakwambia ni nini? Ni shirki. Au shajar, kasema mimi bana ni mti sio sanamu, tunakwambia ni shirki. Au hajar, ukasema mimi ni jiwe bwana sio sanamu, tunakwambia ni shirki. Au wathan, au kisanamu chochote kile, tunakwambia na hiyo ni nini? Ni shirki. Tunaingia sasa kwenye kitabu. Yani huyo ni utangulizi, shehe anaanza yani kutuweka sawa, kuonyesha ya kwamba anataka kujibu hii hoja na hii shubha ambayo wameitoa washirikina, ya kwamba si hatuabudu sanamu sisi bwana, tunaenda kwenye kaburi tu tunazunguka. Anawaonesha kwamba hakuna tofauti kati ya shirki. Qala rahimahullah, ndio shekhe akasema anna nabiyya, tusema kwenye kitabu tuko pamoja. Anna nabiyya, hakika mjumbe wa Allah, dhahara ala unasin mutafarriqina fi ibadatihim, alitumwa kwa watu ambao wametofautiana katika ibada zao. Tuko pamoja? Naam, mnapaona lakini Alqaidatu thalitha, qaida nambari 3. Naam, anna nabiyya, qaida ya 3, hakika Nabii Muhammadun sallallahu alaihi wasallama dhahara ala unasin, alitumwa kwa watu, alidhihiri kwa watu, mutafarriqina fi ibadatihim, wenye kuwa na ibada tofauti, ibada tofauti. Minhum, miongoni mwa hizo ibada, man ya'budu shamsa wal qamar, Miongoni mwa hizo ibada wako wenye walikuwa wanaabudu nini? Jua na mwezi. Sasa binadamu, yani ukikataa kudhalilika kwa Allah utadhalilika kwa viumbe zaidi dhaifu. Niliwaambia jana India huko watu wanaabudu Mungu panya. Panya hizi ndani ya nyumba. Hey, inakunywa maziwa inamwachia na yeye anakunywa itampata baraka. Panya. Maana kwenye watu wamefikia wallahi kutomjua Allah, tumshukuru Allah kupata neema ya Uislamu. Miongoni mwa hizo ibada za ushirikina, man yaabudu shamsa wal qamar, wako ambao wenye kuabudu jua na mwezi. Wa minhum, na miongoni mwa hao washirikina, man yaabudu malaika, wako wenye kuabudu malaika. Hao wote ni wanani? Washirikina. Wa minhum, na miongoni mwa hao washirikina, man ya'budu al-anbiyaa was-salihin, wako wenye kuabudu manabii na waja wema. Al-anbiya, manabii, wasalihin, na waja wema. Wa minhum, miongoni mwa washirikina, man ya'budu al-ashjara wal ahjar, wako wenye kuabudu miti na wengine wenye kuabudu mawe. Haya makundi yote Rasulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam hakuwatofautisha eti afadhali hawa kuliko hawa. Waqatalahum Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote akawapiga vita, walam yufarriq bainahum, wala hakutofautisha baina yao. Kisha anaanza kutoa majibu, maana wao wanaweka hoja. Watu wengi leo wanakuambia mimi bwana naanza kwanza kusoma Qur'ani kabla kumuita ruhani. Naanza kwanza kusoma Qur'an. Tunamwambia bwana aina zote hizo, aina zote ni nini? Ni shirki. Wewe usilete kutoa tunaanza kusoma Qur'ani ndio namuita ruhani, sijui namuita Maimuna, sijamna. Yaani watu wanataka kukwepa yani. Naam. Na makundi yote hayo Rasul sallallahu alaihi wasallama aliwapiga vita wala kutofautisha. Faman ata bi ayi naw'in min, nasherehesha kidogo hapo. Faman ata bi ayi naw'in min anwa'il kufri yuqatal, atakayeleta aina yoyote ile katika aina za ukafiri za ushirikina, huyo atapigwa vita. Atapigwa vita kabisa, wala hatamwacha, hata mmezesha mate, hatummezeshi kabisa, atapigwa vita. Wa min anwa'i al-kufr, na katika aina za ukafiri, allati ya'ti biha al-kuffar, ambazo makafiri wanafanya, al-kufru bil ba'th, kukufuru na kupinga ufufuo, kwamba watu hawatofanyaje, hawatofufuliwa. Tunamwambia na ni nani mwenye kupinga hichi? Kafiri. Lakini kila siku kwa wale wenye walisikia na waqidul Islam, hatumkufurishi mtu ila baada ya kumnasihi. Mnakumbuka eti sio tu yeye amefanya hivi kafiri, amefanya hivi kafiri, utamaliza watu, utafungua mlango wa takfir, sio sheria ikuruhusu. Mlinganie, muonyeshe ubaya wa hicho kitu. Aking'ang'ania, mimi ni hivi hivi wana watu hawatofufuliwa, wanatangiwa tusikie watu ni leo. Mnatuambia kututisha, oh, watu watafuka siku gani? Wewe kuanzia kina Adamu huko, wakina nani, wakina Ibrahima wote, mbona tunaona wana? Tunaambia fa anta kafir. Kwa hilo umekuwa ni kafiri. Kwa hivyo katika ukafiri kuna watu kupinga ufufuo.
Waqatalahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam alayhi, na Rasul sallallahu alayhi wasallam aliwapiga vita kwa hilo. Hakusema hata hawa wanakubali kwamba Allah ni Raziq, ni Malik, ni Mudabbir. Akutizama hayo, aliwapiga vita. Qala subhana, Allah anasema ndani ya kitabu chake kitukufu, waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr wama lahum bidhalika min ilmin in hum illa yadhunnun. Subhanallah. Sikiliza, waqalu, wakasema, anatoa ushahidi kuonyesha kwamba hili la kupinga ufufuo ni ukafiri. Wakasema makafiri hao washirikina, ma hiya illa hayatuna dunya, yani hakuna wengine uhai isipokuwa uhai ni huyu wa duniani tu. Hizo habari eti oh, mtu atakufa, oh sio atafufuka, atafukaje? Alikutaka jamaa mmoja mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, jina lake limenitoka, kafiri mbaya sana, kaja na mfupa wa mtu alikufaga zamani. Yaani kazi ya dawa nataka subira. Mfupa wa mtu aliyekufa zamani ushagaoza, unabungwa, akaja nao mpaka mbele ya Mtume, anaufanya kidole hivi, ule unga unavunguka. Akaambia Muhammad, oh, unaona huyu mfupa huyu utarudia kuwa sawa sawa kweli? On anaufungua huyu, atarudia tena awe mtu. Katika surati Yasin Allah akawashangaa binadamu, wadaraba lana mathala wa nasiya khalqa qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim. Allah anasema wanatupigia mfano leo binadamu maskini kwamba tutawafufuaje watu wanasahau maumbile yao ya mwanzo. Kwa nini Allah anasema hivyo? Kwa kuanzisha kitu ndo shida, lakini kukitengeneza ukirudia mara ya pili ni shida hiyo. Sasa tunaona hata gari hapa kwetu, tuanzishe na sisi tutengeneze gari hapa itembee, sio butu. Lakini gari ikifa mekanisi wanafanyaje? Sasa Allah anawaambia wanatupigia mfano leo eti aje tutamfua binadamu, wanasahau maumbile yao ya mwanzo. Eti anakuja mtu anasema man yuhyi lidhama, naye atafua mifupa, wa hiya ramim, ishabungwa nageuka vumbi. Kul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra, waambie yule aliyeianzisha kule mwanzo ndio atafanyaje? Ataifufua jalla jalaluhu. Sasa walikuwa wanasema washirikina, maisha ni haya haya tu, ma hiya illa hayatuna adunya, hakuna wengine, maisha ni haya haya tu, na mutu wanahya na kufa, wengine wanaishi, vitaendaga hivyo hivyo tu. Yaani baada kwa wenye wanakufa, wengine watu wanazaliwa, wanasikia dunia itaishaje? Kana wenye kufa na wengine wanafanyaje? Wanazaliwa. Dunia inaendelea tu, acha na kututisha tisha bana. Hakuna hivyo. Wama yuhlikuna illa dahar, chani kinatuangamiza tu ni pale mtu ukifa unasahaulika kwa ule muda mrefu, watu tena wakukumbuki na nicho hicho tu, lakini wengine wanaendelea tu huku. Allah akawajibu, ma lahum bidhalika min ilmi, maskini hawana ujuzi kwa hayo ambao wanasema, wanaropokwa tu. Inhum illa yadhunnuna, bali wako katika dhana tu, wanadhania, hawana yakini katika maneno yao. Kwa hivyo Sheikh atuthibitishia kwamba kupinga ufufuo ni ukafiri. Wa min anwa'i al-kufr al-kufru birrisalati, katika aina za ukafiri ni kupinga utume. Allah alituma mitume wengi kama alivyosema tabaraka wa taala, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam, wameshakufuru wale ambao wamesema kwamba, hii aya mwanzo ambayo tumeisoma ni suratu Al-Jathia aya ya 24. Hii tumesema yani wanapinga ufufuo. Suratu Al-Jathia aya ya ngapi? Ya 24. Ama kupinga utume, mitume ambao Allah aliwatuma, akatoa ushahidi, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibnu Maryam. Wameshakufuru wale wenye kusema kwamba hakika Allah ni Masihi, yani Isa, Yesu mtoto wa Maryam. Maana pana watu maskini akikuwa Yesu fanya hivi, Yesu unamtizama, afu ana mbinu siku hizi, akikutana na Muislamu anaanza kujiimbisha haleluya, unamtizama. Sisi hatukangwi na hizo habari za mimbo wala wala kabisa. Sisi anakuona ndio anaanza kuimba, ndio nini, ndio anatutisha. Sisi ni tunaenda kwa dalili mzee, njoo hapa tukae. Huyo Mungu wako aliyokula samaki na mkate akaenda chooni akajifungia mlango, tukifanya dhambi atazionaje na yuko chooni? Au sio jamani? Yesu alikula mkate na nini? Na samaki alikula. Kwani aliishi bila kula? Alikuwa anakula, alikuwa anakunywa. Sasa akienda chooni, Mungu kienda chooni, kajifungania mlango. Njoo kwenda chooni, ache mlango wazi, atafunga. Sasa sisi tuko tukifanya dhambi, yuko chooni anashughulishwa, atatuona aje, atatufuatiliaje? Sasa sema yeye anaona pote, lakini yuko anashughulishwa na habari zingine huko. Ametakasika Allah tabaraka wa taala na upungufu kama vile huu. Kwa hivyo wamekufuru wale kutangaza kwamba Yesu mtoto wa Maryam eti ni ndiye amechukua nafasi ya Allah. Hao wamekufuru. Wamefanyaje? Wamekufuru. Na haitoshi kudai kwamba Allah ana mtoto. Na hili ndio balaa zaidi, kusema kwamba Allah ana nini? Ana mtoto. Asili ya mwenye kuzaa anakuwa na udhaifu. Warundi tunasemaje? Na anakumbuka mgani hapa? Urukwavu rurakura rukonka umwana. Unaona sungura inazaa, yani ikishazeeka itakuwa inakula kupitia yule mtoto. Anatuambia yani mimi nazaa kwa kuwa nishakuwa mzee, Abdul Kabir hapa Kamaruddin atakuwa ananitia jeki, ndio maana inabidi mimi nizae. Sasa Allah atazaa, atazeeka? Atahitaji msaada? Mtoto wa nini? Takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda limadha an da'u lirrahmani walada. Mbingu na inakaribia kupasuka, ardhi inakaribia kusambuka na iruke angani na milima, kwa kutangaza ya kwamba eti Allah yuko na mtoto, ambayo ni siku za mbele hizi. Ka Yesu ka 2024 katazaliwa na kenyewe. Yaani pana Yesu wingi sana hivi pa tuna sisi tuko mwezi wa 12 hivi. Ni wiki iko mbele hii Noeli. Kaina ka Yesu katazaliwa anaeneza sasa Yesu wa 2020 na hii na mtakosa kumtaweka kina Yesu. Kila mwaka anazaliwa, kila mwaka mtakosa kumtaweka. Sasa wenyewe wanaamini Yesu gani? Wa 2000, 2002, 2000 combien? Itikadi mbovu maskini. Naam. Wamekufuru hao. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwa almasihu ibn Maryam. Wamekufuru bila shaka wale kusema kwamba Allah ni Masihi mtoto wa Maryam. Hiyo ni Suratu Al-Maida aya 72, septande. Suratul Maida. Katika hiyo hiyo sura Suratul Maida aya 73 Allah anasema, Suratul Maida hiyo hiyo aya 73, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalatha. Amekufuru au wamekufuru wale wenye kusema kwamba Allah yuko katika utatu mtakatifu. Watu maskini ngo Imana irimo aba persona batatu. Subhanallah, ametukuka. Bana Mungu wa kwanza anaitwa Mungu Baba, Mungu wa pili Mungu Mwana, Mungu wa tatu Mungu Roho Mtakatifu. Sasa tunawauliza ni wangapi? Eti ni umoja. Yaani Biblia ilitumikishaka Kiswahili chenye hakiwagi duniani na wala hakitokuwaga. Na watatu hao ni umoja. Nikamwambia pastor, sema Kiswahili mzee. Watatu ni umoja au watatu ni wamoja? Kiswahili unasemaje? Watatu ni umoja au watatu ni wamoja? Watatu ni wamoja. Aje takuwa watatu hao ni umoja. Ebo wewe usikie haya, wewe unaambia watatu, kisha unaambia watatu ni umoja. Lakini watu akili zimechurikwa, kichwa chini miguu juu. Hawaelewi maskini, anaendelea hivyo hivyo tu.
Kwa hivyo haya makundi yote ni makundi ya washirikina. Waman radhiya ghaira hukmi llahi, na yule mwenye kuridhia kinyume na hukumu ya nani? Ya Allah. Na hapa ndo ameenda watu wengi sana wamepotelea. Vijana wetu wanaharakati, watu wa majihadi, wanakufurisha watu juu ya hivi. Ukisema tu umepeleka kesi kule serikalini, waman lam yahkum bima anzala Allah faulaika humul kafiruna, yeye asiye hukumu hukumu ya Allah huyo ni kafiri. Ukichukulia hapo juu, hakuna atakayebaki. Hakuna atakayebaki. Una baba yako sio Muislamu, kila siku anaenda kanisani na anaishi kwako, unampa riziki. Kwani hiyo kumpa wewe riziki umefanya, umetekeleza hukumu ya Allah? Kwa hivyo na wewe utakuwa nani? Mbona sasa kuna matabaki. Sasa tunawaambia mzee, nendeni pole pole. Nendeni pole pole. Na ndio maana hapa wakatuambia man wa man radhiya. Yaani ni maneno yamepangwa kielimu, sio kubahatisha. Sio man khabila, mwenye amekubali tu. Mwenye karidhia. Tuna watu wengi leo kama wadada zetu, wakati wa kugawa mirathi anaona bana, mimi mwanamke fungo moja, kakaangu apate fungo mbili. Kwa nini? Sisi wote ni watoto bana, mimi nitapeleka huko. Tunamuita dada, hii ni amri ya Allah. Ni bana, mimi sitaki bana. Huyu mtu kwa nini hataki? Hapa ndo pako hukumu yake. Kuna mwenye hataki anakubali ni hukumu ya Allah, lakini tamaa ya mali ndio inamfanya ende huko. Na kuna mwingine anakataa kubaki hapa, anapeleka kule kuonyesha kwamba hii hukumu ya hapa haifai, Allah amefanya dhulma. Huyu ndio anakuwa nani? Kafiri. Lakini huyu wa mwanzo amefanya kabiran min alkabair, dhambi katika madhambi makubwa. Tumeelewana vizuri hapo eti? Sasa sio kila mwenye hukumu sio Allah kafiri, habaki mtu. Falkufru anwa'in, kwa hivyo ukafiri uko aina nyingi. Wanabii sallallahu alaihi wasallam qatala man dhahara minhu ayu naw'in min anwa'i al-kufri, na mtume alipiga vita kila yote ile alionyesha aina yote ile ya ukafiri, alimpiga vita. Na ndiye maana shi anatuambia wa kaanna al-musannifa rahimahullah yaqul, kama kwamba Sheikh kupangia maneno anasema inna shirka laisa khasan, kwa hakika shirki sio haswa biibadati al-asnam, sio mpaka tu mtu kuabudu masanamu, kama yafalu kufaru Quraish, kama walivyokuwa wanafanya makafiri wa Quraish. Walikuwa na masanamu yao yako mbele yao yanaonekana. Sasa leo watu wanakuambia Sheikh, mimi niko na wapi, naona niko na sanamu? Mimi tu na babu yangu alikufaga zamani, ndio naenda kaburi yake namuita, sio sanamu. Hizo zote ni ushirikina. Bal ayu naw'in min anwa'i shirki, aina yote ile katika aina za shirki zimepigwa vita. Da'watul asnam, kama vile mtu kuyaomba masanamu, au da'watul anbiya'i, kuwaomba manabii, au malaika, au malaika, au al-ashjar, au mawe, au miti, au kuburi salihina, au akaomba makaburi ya watu wema. Yote hayo ni nini? Ni ushirikina. Yote hayo. Wakati wetu sasa ndio akina kibabo. Mtu ameibiwa hela, wanaenda kutizamisha eti mtatia mkono maji ya moto mwenye hataungua ndio huyo huyo. Hizo zote ni aina za nini? Mtu anambia lakini sheikh, ule mzee mbele ya kuweka maji alianza kusoma Qur'ani. Les escrocs gentils, visuma wakubwa sana hapo. Wa escrocs majangiri. Hizo aina zote sheikh, hizo zote zimeingia kwenye shirki. Ni wangapi leo katika Waislamu yeye aabudu sanamu lakini anaishi kwa miziro. Biashara yake asubuhi hawezi akaanza na mtoto mwanamke. Tunamuuliza kwa nini? Eti mimi nikianza na mtoto mwanamke si uzishaji. Bimaana huyu mtoto mwanamke ana uwezo wa kuzuia riski ambayo Allah kaagiza? Kweli? La. Hamna hicho kitu. Kwa hivyo Sheikh akataka kuonyesha kwamba hizi aina zote Fakullu min man abada ghaira Allahi fahuwa kafir, kila atakayemwabudu kinyume na Allah huyo ni nani? Huyo ni kafiri, kafiri kabisa. Naam. Sasa watu wanaweza kuuliza kwa nini Sheikh aliweka kaida. Naqulu li anna al-kuffar fi asrihi, kwa kuwa makafiri wakati wake Sheikh, yaquluna anna shirka faqat huwa ibadatu al-asnam. Sheikh ndo maana aliweka kaida. Washirikina wakati wake walikuwa waabudu masanamu. Wakati wake kama mlivyosikia mwanzo tulianza kwenye maisha yake Sheikh, walikuwaga wanaabudu makaburi, walikuwaga mti, mwanamke ambaye hana uzazi anaenda na upa ya mbi ule mti anaweka manuizi. Na watu leo wana hizi ibada za manuizi zimejaa, hata watoto wanawake huko pako majani majani majani, anaenda anachuma yale majani, ananuia, anataka Samiri aniowe, anayafikiria, anajipaka macho hivi, inaitwa mvuto. Yaani mkikutana tu unavutwa unavutwa unavutwa. Hao wote ni wanani? Washirikina. Sasa wenyewe walikuwa wanadai kwamba shirki ni kuabudu masanamu tu, kama kana kufaru Quraish yafaluna, kama walivyokuwa wakifanya makafiri wa Quraish. Walmusannifu rahimahullah qala la, ndio shaka akamwambia hapana, hatta ibadatil anbiyai, hata ibada kuabudu manabii, wal awliyai, na kuabudu masharifu na mawalii na waja wema, wal ashjari, na kuabudu miti, wal ahjar, na kuabudu mawe, wasalihina, na wema, kufrun, vyote hivyo ni nini? Ni ukafiri. Yaani mtu leo anakuambia mimi siabudu sanamu bwana, ana erizi lakini afisigi heko erizi, huyu sio nani? Sio Muislamu. Hata kama anakuja kusali hapa, oh alienda Maka, oh sijui anafunga mwezi wa Ramadhani, anaitwa El Haji, zero. Hamna. Ni wangapi leo mtu mimi sina nani, lakini yeye ana majini yake yenye anayaomba majini, hamna kitu huyo. Ndio shekhe kwa anakanusha hizi hoja, anajibu hizi shubuhati za hao washirikina. Lidhalika qala, ndio maana akasema waqatalahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mtume aliwapiga vita wote, walam yufarriq bainahum, wala kutofautisha baina yao. Qatala aljamia, wote aliwapiga vita. Kullu man abada ghaira Allah, kila mwenye kuabudu kinyume na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Thumma ba'da dhalika a'taka al-adillata anna fi zamani nabii sallallahu alayhi wasallam nazala alquranu li'iddati anwa'i shirki. Ndio tampendea Sheikh, kila alichokisema anatoa nini? Ushahidi. Ndio maana unaona leo watu wa bid'a wanamchukia, lakini tunasema jamani, mkosoweni, sio mumchukie. Chukueni kitabu chake mseme bana, hapa alikosea. Hawana nafasi ya kukosoa. Jua analeta ushahidi nasu minal kitabi au sunna, tena sunnatu sahiha. Ndio unaona watu yeye alilaaniwa bwana, ule babake alikufa na radhi ya baba yake, wataikalia maneno tu hivyo hivyo. Kosoweni kitabu chake chochote kile, hamna ushahidi. Kisha Sheikh anakupa ushahidi wa kuonyesha kwamba wakati wa mtume wetu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam Qur'ani iliteremka kupiga vita aina tofauti za shirki. Qala, akasema Sheikh, wadalilu kwenye kitabu qauluhu ta'ala, na ushahidi ni kauli yake Allah mtukufu. Anasemaje? Waqatiluhum, tuko pamoja, ay kullu kuffar, wapigani vita makafiri wote, hatta la takuna fitnatun wa yakuna dinu kulluhu lillah. Wapigani vita washirikina wote mpaka pasibaki fitna, shirki aina yoyote ile sibaki, ibaki dini yote ni kwa ajili ya nani?
Ya Allah. Kila litakalofanyika katika dini lifanyike kwa ajili ya Allah, leo ni lake Allah. La shajar, hakuna habari za miti hapo. La hajar, wala hakuna habari za mawe. La malaika, wala hakuna habari za malaika. Yani aya hii imekusanya aina zote za nini? Za ushirikina. Thumma ba'da dhalika badaa yadhkuru ba'da ma ubida min dunillah. Baada ya hapo sasa ndio Sheikh akaanza kutaja kimoja kimoja katika vile vyenye kuabudiwa kinyume na nani? Na Allah tabaraka wa taala. Qala, akasema, tunarudi kitabu, fadalilu ashamsi wal qamari, dalili ya kuonyesha kwamba jua liliabudiwa na mwezi uliabudiwa, qauluhu ta'ala, kauli ya Allah mtukufu anasema, wa min ayatihi, tuko pamoja eh? Al-lailu wan-nahar wash-shamsu wal-qamar la tasjudu limadha lishamsi wala lilqamar wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ushahidi kuonyesha kwamba kuabudu jua na mwezi ni nini? Ni ushirikina, sio mpaka sanamu liwe hapo. Katika alama zake Allah, min ayatihi, katika alama zake Allah za kuonyesha kwamba yeye ndiye Mola mlezi, al-lailu wan-nahar, ni kutuwekea usiku na mchana, washamsu wal-qamar, na jua na mwezi. Kisha ndio Allah akakataza, la tasjudu lishamsi wala lilqamar, msisujudie jua wala mwezi, kwa kuwa hivi ni viumbe. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna, bali msujudieni Allah ambaye aliyeumba hivyo vyote. In kuntum iyyahu taabudun, ikiwa kweli nyinyi ni wenye kumwabudu Allah, muabuduni yeye peke yake. Fa fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, minhum man ya'budu shamsa wal qamar, walikuwa watu wenye wanaabudu jua na mwezi. Wa ila alana, mna mpaka sasa, yujadu man ya'budu shams, bado watu wako wanaabudu jua mpaka sasa. Wallahi, likichomoza kule jua watu wana sujudu, wanapiga magoti, Mungu anatokezea. Tazama tatizo. Fadalla ala anna ibadata shamsi wal qamari min sujudin wa ghairihi shirkun, ikawa dalili ya wazi ya kwamba ibada ya kuabudu jua na mwezi kwa kuvisujudia au kufanya harakati zozote zile za kuviabudu, hiyo ni nini? Shirk. Qala, kisha akasema wa dalilu lmalaikati qauluhu ta'ala. Tuko pamoja eh? Kuonyesha kwamba kuabudu malaika na penyewe ni nini? Ni shirki. Tuko pamoja eh? Wa yauma yahshuruhum jamia, ndio tumefikia eh? Wa yauma, tuko pamoja na wa yauma yahshuruhum jamia wala dalilu malaika. Aha, hiyo imekuja baadaye. Mimi kwangu ameleta aya, ziko aya mbili hapa. Wa yauma yahshuruhum jamia, Kamarudin wewe aje, tunaenda pamoja eh? Aya, fanyeni subira inshallah, na siku ambayo tutawafufua wote pamoja. Thumma yaqulu lilmalaika ahaulai iyyakum kanu yaabudun, siku tutawafufua, watafufuliwa, yahshuruhum jamia, Allah atawafufua wote kwa ujumla. Thumma yaqulu lilmalaika, kisha atawaambia malaika, ahaulai iyyakum kanu yaabudun, inasemekana mwe hawa ndio walikuwa wanaabudu mwe ndio mlikubali waabuduni nyinyi.
Qalu subhanaka, malaika watasema utakasifu ni wako Allah, geranda nubgawe ya Allah. Anta waliyuna, we ndiye mlinzi wetu na mpenzi wetu, min dunihim, kinyume chao. Bal kanu yaabuduna aljinna, bali walikuwa wanaabudu majini. Aktharuhum bihim mu'minun, wengi walikuwa wanayaabudu, wanayaamini huko. Kama leo maskini ana jini lake tena, nasikia ni jini liislamu. Unasikia watu maneno yao, eti ana jini liislamu. Mlikutaniaga nalo wapi ukaona kama ni Muislamu? Wapi mlikutana? Kwao unapajua we. Linaishi wapi? Je, likija linasoma Qur'ani, wewe unataka lisome nini? Liseme Injili? Lazima wewe unajua ni Muislamu, itakudanganya kupitia Qur'ani huko huko. Eti inamwamrishaka kusali, sisi tunaamrishwa na Allah, majina kwenda kutuamrisha vitu gani? Yakatuliane maweza wenyewe kwa wenyewe huko kwao. Hawana matari kuswala huko kwao. Majini kwani kule kwao hakuna matari kuswala? Wamejaa. Wewe akatuliana maweza huko, sio wanakuja kutafuta, sisi watafutia nini? Hamna hicho kitu. Astaghfirullah. Bal kanu yaabuduna aljinni, walikuwa wanaabudu majini na wengi wao kabisa wanaoyaamini kabisa. Wa aidha qawluhu ta'ala, na tena aya dalili nyingine, wala ya'murakum, ndio kwenye na nyinyi mko hapo. Wala ya'murakum an tattakhidhu almalaikata wan nabiyina arbaban, wala hatakuamrisheni kuwafanya malaika na manabii kuwa ni waungu, arbaban, kuwa ndio waungu, ndio miungu ambayo mnatakiwa muiabudu. Amurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Aje kama rejini na wewe hauna hiyo. Haya, na wewe fanya subira. Amurukum bil kufri ba'da idh antum muslimun. Aje atakuamrisheni ukafiri hali ya kuwa nyinyi mlikuwa ni mko wa nani? Mko Waislamu. Kwa hivyo hii dalili inaonyesha kwamba kuabudu malaika ni nini? Ni shirk. Ni shirki. Shirki kabisa. Nina haya kufuata kwenu ni aje? Wa dalilul anbiya. Ndio kwenye mkwe. Haya. Wa dalilul anbiya kama rudina we tuko sawa sawa. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah mtukufu, idh qala Allahu ya Isa, niyo naam, wa idh qala Allahu ya Isa bna Maryama a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah qala subhanak ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqi. Ya subhanallah. Dalili ya kuonyesha kwamba kuabudu manabii ni shirki. Allah anasema wa idh qala Allahu ya Isa, nakumbuka ataposema Allah kumwambia Mtume Isa, na hii itakuwa ni siku gani? Yaumul Qiyama, kuonyesha kwamba Mtume Isa atasimama kwenye mahakama ya nani? Ya Allah, ule ambaye wenzetu wanamwabudu, wanasema kwamba yeye ndio Mungu mkuu na Mwokozi. Siku ya Kiyama atasimama kwenye mahakama ya nani? Ya Allah. Anaulizwa, wa idh qala Allahu ya Isa, kumbuka ataposema Allah kumwambia ewe Isa, ewe Yesu mtoto wa Maryam, a anta qulta linnasi, hivi kweli ni wewe ndio ulioambia watu, ittakhidhuni, nifanyeni mimi, wa ummia, na mama yangu, ilahaini min duni la, waungu wawili kinyume cha Allah. Mtume Isa anaulizwa, ataulizwa siku ya Kiyama, wewe ndio uliwafundisha watu kule duniani wa kuabudu wewe na Maria na Bikira Maria, Bikira Maria nyina wimana. Wana watu huko matatizo, wana kwenye pako fasi wamemjengea Bikira Maria, iko na abebeba katoto hivi, katoto Yesu hapo, si ndio?
Anakuja mtu amesoma university ya Marekani, anafika pale mbele, anafika anapiga magoti, anaanguka chini, anapiga magoti, anapiga alama ya msalaba. Nzokoresha umutwe nuzuzinda hata maboko abiri nkoresheje. Amin. Naona mambo, nitatumikisha kichwa ili nijaze tumbo bila kutumia mikono miwili. Na ndio wanaishi wenzetu. Hafanyi kazi yoyote. Pasteri watu wanamletea tu ikigira chumi, wanaweka mzee ananunua, anajenga nyumba nini. Ambia mwewe ni mugirikiwa. Hata mzee mwanapeleka viazi sokoni, tukakitunga kadogo, ambia kigira chumi. Tatoa mzee, anamletea mzee, anaweka mfuko. Naona watu. Subhanallah. Je, ni wewe ndo uliwaambia watu wakufanye wewe na mama yako ndo waungu wawili? Sasa jamani, maneno yenyewe yanagongana. Bikira Maria mama yake na Mungu, Mungu na mama yake, nani mkubwa? Jamani, Bikira Maria kamzaa Mungu Yesu. Sasa Mungu Yesu na Bikira Maria nani mkubwa? Utasema tena Yesu ni mkubwa zaidi ya mama yake. Haya mambo jamani, tunaambia wanaswara jamani, zindukaneni, tokeni muupotevu, njooni kwenye Uislamu, dini ya haki inakwenda sambamba na akili. Naam. Qala subhanaka, Mtume Isa atajibu kwa heshima na adabu, utakasifu ni wako ewe Allah. Ma yakunu li, haikuwa kwangu mimi, an aqula ma laisa li bihaqin, haikuwa kwangu mimi niseme yale ambayo sina haki nayo. In kuntu qultuhu faqad alimta. Hiyo sehemu ameiweka kwenu. Ikiwa niliyasema basi Allah uliyajua. Mimi sikusema, sikuwafundisha watu waniabudu mimi, bali aliwaambia muabuduni Baba aliyekuwa mbinguni. Biblia yao hiyo, maandiko. Mimi zamani nilikuwa na mishe wa Biblia, namshukuru Allah kanitoa kwenye Biblia kanileta kwenye Qur'an. Alhamdulillah. Bwana kupiga andiko bwana, Mathayo 7 ngapi pale? Sasa leo ni watu wangapi maskini? Ittakhadhu Isa ilahan, wamemfanya Mtume Isa kwamba ndio Mungu wao, akikwaa Yesu. Yaani ukiona maisha kisi wanavyoishi, walishamsahau hata yule Mungu Baba, hana tena nafasi. Kila kitu ni nani? Yesu. Akikwaa Yesu. Mungu Baba naye mbona mmemsahau huku? Ah, huyo hana nafasi, ashapigwa kudeta. Tunaambia Mungu Roho Mtakatifu na huyo ndo kabisa ashasahaulika. Yaani Yesu amewadominia, amewazidi hao wengine waungu wote. Mkirundi wakatumia hilo jina la hatari sana. Ndio maana sisi tumekatazwa kumuita Allah ti mukama. Hakuna hilo neno. Usimuiti Allah ila kwa majina aliyojiita kwayo yeye mwenyewe au ambayo mtume akayatumia kumuita Allah. Ndio maana usimtafutie jina. Niwe kizigenza, tunakwambia acha tu. Tutafutie jina katika majina ya Allah la fasiria na hicho kizigenza. Ukilikosa ili liache. Ukilipata sawa, tunaenda nalo. Hapana kubuni majina mkichwa. Ndiyo nguzo. Nguzo hii ya nyumba watu wakisirika wanaibomoa. Bwana, acha tu ya hivyo shekhe. Yeye ndio msingi. Amekuwa foundation. Muite Allah kwa majina yake aliyojiita mwenyewe au mtume aliyatumia kwa kumuita Allah tabaraka wa taala. Sasa wewe usio ubuni vya kwako tu, hamna. Ittakhadhu Isa ilahan, wamemfanya mtume Isa kuwa ndio Mungu. Sasa huna abadu nabiyan, hapa wamemwabudu mtume, hawajaabudu walaisa hajaran, sio jiwe, wamemwabudu mtume. Lakini pamoja na kuwa sio kwamba hawakuabudu jiwe, wamemwabudu mtume, yote ni nini? Shirk. Fadalla ala annahu shirku, likaonyesha kwamba hiyo ni shirki. Wadalilu aidan, Na hii ndio inaingia kwa dalili za kuabudu waja wema, masharifu. Yote ni nini? Shirki. Tanzania hapa ndo hakuna nchi nyingine inatoka masharifu. Kila sharifu anatoka wapi? Sasa jamani, Tanzania ndio ile alikuwa masharifu tu. Sisi hapa Burundi mbona tutapata sharifu? Kila sharifu wa Tanzania escrow, wizi tu. Na anakuja hapa, amekuja sharifu. Sharifu unamtizama jamaa, jangiri hamna kabisa, mfumo mkubwa, mpiga ramli ndo anakuwa eti ndo sharifu, ndo wali. Unamwambia mzee hamna hicho kitu. Ndiye bana Mtume Isa akakana, hana yeye chochote cha kuabudiwa. Qala subhanak, akasema utakasifu ni wako Allah, ma yakunu li an aqula ma laisa li bihaqi, siwezi kusema isipokuwa yale ambayo nina haki ya kuyasema, ya kwamba wewe ndio unastahili kuabudiwa wewe peke yako. Fala yu'badu nabiyyun wala salihun min duni llahi wala ma'ahu, haabudiwi si nabii wala mja mwema wala sharifu wala jini, haabudiwi wala kumchanga ukamwabudu pamoja na Allah, yote imekataliwa. Wa dalilu salihina, na mwe mnayo hiyo qauluhu ta'ala qul ud'u alladhina za'amtum, ndio hiyo. Ya Rabbi, ulaika alladhina, aya mimi walianzia aya ya 56, dalili ya kuonesha kwamba kwa kuabudu waja wema ni shirki. Qul ud'u alladhina za'amtum min dunillah, waambie wakitaka waabudu wale wanayedai kwamba ni waungu kinyume cha Allah. Fala yamlikuna kashfa dhurri. Allahu akbar. Yani Allah anawafedhehesha, anaweka hadharani hao mnaoabudu. La yamlikuna kashfa dhurri, hawawezi wakamuondolea mtu madhara ambayo nimempangia mimi Allah. La yamlikuna kashfa dhurri ankum, hawawezi wakuondoleeni madhara ambayo nimekupangieni. Wala tahwila, wala watoe madhara, wachukue ugonjwa wautoe kwa huyu waweke kwa huyu, subutu, hawawezi. Ndiye akafika kwa ile aya ulaika alladhina, hao ulaika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasila alwasila ayyuhum aqrabu wayarjuna rahmatahu wayakhafuna adhabahu inna adhaba rabbika kana mahdhura. Subhanallah. Na hao Allah anawaashiria kama kwamba anawatunga kidole, na hao wanaoabudu wenyewe wanatafuta ukaribu na Allah. Yaani hata ili wale wenyewe mnaoabudu nyinyi, malaika, mitume, wao wenyewe hao mnaoabudu wanatafuta wewe karibu ya nani? Wajikurubishe kwa Allah. Bimaana na wao wanamwabudu nani? Wanamwabudu Allah. Hata walio karibu na Allah, Allah anatuambia hapa aqrabu yabtaghuna ila rabbihimul wasila, hata hao ambao mnaoabudu wao wenyewe wanatafuta njia za kujikurubisha kwa Allah, wanatafuta njia za kumuomba Allah, wanamuhitaji Allah. Ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmata, hata wale waliokuwa karibu, kama wanani? Malaika. Na malaika wanashindana daraja. Malaika Jibril, Mikaila wako juu sana, pako wale hamalatul arsh, malaika wanabeba ile arshi ya Allah, wako juu kabisa. Lakini pamoja na kuwa juu, na hao hao wanahitaji rahma za nani? Za Allah tabaraka wa taala, na wanaokopa wayakhafuna adhabahu, wanaokopa adhabu yake, kwa kuwa adhabu yake Allah tabaraka wa taala yafaa watu kuiokopa. Subhanallah.
Dalla ala annahu fi zamani nabii sallallahu alaihi wasallam, ikawa imeonyesha kwamba zama za Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, man yaabudu salihin, walikuwa wenye kuabudu waja wema walikuwepo. Kwa hivyo aya zikateremka kuwakemea kwamba hiyo na yenyewe ni nini? Ni shirki. Wa dalilu al-ashjari wal ahjari, tuko pamoja hapo? Naam. Wa dalilu al-ashjari wal ahjar, na dalili za kuonyesha kwamba kuabudu miti ni shirki na kuabudu mawe ni shirki. Qauluhu ta'ala, kauli yake Allah tabaraka wa ta'ala, afara'aytumul lata wal uzza, je, mnamuona huyo Mungu wenu Lata na huyo Mungu wenu wa pili Uzza, wa manata thalithata al-ukhra, na huyo Manata ambaye ni Mungu wenu wa tatu. Inasogeleana leo utatu mtakatifu eh? Na Makureshi walikuwa na wenyewe na utatu mtakatifu, Lata, Manata na nani na Uzza. Al-ayatu dalilu ala ibadati al-ahjar, na hizo zote ni dalili zinaonyesha kwamba juu ama miungu yao ilikuwa imetengenezwa ndani ya mawe. Wametengeneza ndani ya hao miungu, walikuwa wametengeneza hata kina Hubal. Naam. Wanawatengeneza kupitia mawe. Kwa wanachonga sana kabisa. Kwa sura na nini, anaonekana eti ni Mungu kabisa na wanamwabudu. Astaghfirullah. Kazi ya mikono yao. Ama kuhusu vile bado dalili nyingine, afaraitumul la, ndio hii tumeisoma eti. Hii inaonyesha mawe hiyo. Na walikuwa na miungu mitatu tumeitaja hapo. Wa dalilul ashjar, dalilu ya miti ni hadithi. Mnaiona hiyo hadithi eh? Wa hadithu Abi Waqidi al-Laythi, wa hadithu Abi Waqidi al-Laythi, hadithi kutoka baba Waqid ambaye al-Laythi, qala, anasema kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ila Hunain, tulitoka pamoja na mjumbe wa Allah sala na salama ziwe juu lake kuelekea kwenye uwanja wa vita wa Hunain, qaribun min at-Taif, anachereshea hapo kwamba ilikuwa ni karibu ya mji wa Taif. Wa nahnu hudatha'u ahadin bikufrin, huyu mpokezi wa hadithi anaeleza hali yao. Wa nahnu hudatha'u ahadin bikufrin, wakati huyo na sisi tulikuwa bado tungali wachanga, ndio tunatoka muukafiri. Angalia Waislamu wapya na Muislamu mpya hajaelewa mafundisho, au sio jamani? Anasema walilmushrikina sidratun, na washirikina zama hizo walikuwa na mti, ndio mkunazi eh? Sidr, mti unaitwa mkunazi. Mimi nawaza ni njia ndio kule Rukoko eh? Ile njia ya Rukoko na sisi watu wanaita ndio mikunazi ile. Naona hii njia kwenda Cibitoke ya Rugombo kuna miti miti kule, wanasema wengine ndio mikunazi, mimi sijui sawa sawa kwa kweli, lakini wanasema ndio ule. Na washirikina walikuwa na mti wao yaakufuna indaha, wanaofanyia itikafu, yani wakienda kwa ule mti wanatulia kabisa, mwenye dua zake, mwenye nini, chini ya ule mti. Astaghfirullah. Haitoshi, wayanutuna biha aslihatahum, tuko pamoja eh? Yani yualliquna silaha alaiha lilbaraka, na walikuwa wakikaa chini ya ule mti wanachukua silaha zao, ile mipanga yao watatumikisha kupigana vita, wanaininginiza kwa ule mti, eti ndio inapata baraka. Kwa ule mti inabarikiwa. Na leo tuna watu leo wafanya biashara wangapi anataka kwenda kurangua Dubai, hela usiku anazilaza kwa mwalimu wake, eti mwalimu analala anaziombea, Barko zile dolar barkiu kisuma mkubwa we. Sasa na wenyewe yale yale wanachukua silaha zao, panga zao, wanazitungika kwa ule mti ili zipate nini? Baraka. Yuqalu laha, huyo mti ulikuwa unaitwa Dhatu Anwatin, ndio ilikuwa jina la huyo mti, Dhatu Anwat, kwamba ni mti ambao wanatarajia ndani yake wapate kwa nini? Baraka. Mpokezi wa hadithi anaitwa nani? Nani? Abi Waqid, Abu Waqid anasema famararna bisidratin, na sisi tulipokuwa tunakwenda tukapita kwenye mkunazi vile vile, kwenye mti wa sidri wa mkunazi. Wa qulna, kwa kuwa tulikuwa tungaliki wapya katika dini, tukamwambia Mtume, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Allah, sikia maombi yao, ij'al lana dhata anwatin kama lahum dhatu anwat, na sisi ya Rasulullah ungechagulia dhata anwat, tupate na si mti wetu wa baraka kama gisi wenzetu wako na mti wa baraka. Waislamu hao maswahaba, lakini walikuwa wangaliki wapya katika nini? Katika dini. Wakamuomba Mtume hivyo. Subhanallah, walivyomuomba Mtume, faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume pale pale akasema Allahu akbar, kuwashtua kwanza kila mwenye kulala amke, waone ukubwa wa hilo jambo ambalo anataka kuangukia ndani yake. Allahu akbar, Allah ndiye mkubwa zaidi ya kila kitu. Innaha as-sunan, innaha sunan, huu ndio ule ule mwenendo, ndio ule ule mwenendo. Mwenendo gani? Qultum, mmesema, tuko pamoja. Walladhi nafsi biyadihi, mmesema naapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi mtume iko mikononi mwake, mmesema kama qalat banu Israila li Musa, mmesema kama walivyosema Bani Israila kumwambia Musa. Walimwambiaje? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Yani Bani Israila walipovuka bahari, Mtume Musa alipopiga fimbo kwenye bahari, njia ikatoka, wakavuka bahari. Waliofika kule ngambo ya pili, wakakuta kuna watu wanaabudu, wana sanamu lao wanaliabudu. Na Bani Israila wakamwambia Mtume Musa, ij'al lana ilahan. Wana wenzetu Mungu wao hawangoji kwenda mbali, wanajimuonea kwa macho. Unaweza ukamshika huyo Mungu, unaweza ukamnyanyua. Unaona Mungu wao. Sasa sisi hatumuoni ya nini? Ij'al lana ilaha, na sisi tujalie wengine tufanyie Mungu wetu hapa, kama lahum aliha, kama wenzetu wako na Mungu wao. Mtume akawazindua maswahaba, yani mmesema kama walivyosema wanani? Bani Israila. Yani yote haya Rasul akaonyesha kwamba ni ndani yake mna nini? Ni shirki, hakutofautisha. Kwa hivyo ndugu zangu, hapa tumemalizia alqaidatu athalitha, tumemalizia kaida nambari 3. Tutaendelea wiki kesho, tunamalizia risala yetu ya 3. Tutakuwa tunaanza kitabu gani? Niko nafikiria Usulu Thalatha au kingine, tutatafuta kwanza vile vya mwanzo kabisa bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala nabii Muhammad. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.